Subscribe my YouTube channel.
Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana, asante sana Kirikiri. Mambo mnayaona, asante sana, asante sana. Kinachofuata sasa ni neno kutoka kwa katibu wa timu Mheshimiwa Ramadhani Matikiti. Matikiti oye! Matikiti, karibu Matikiti. Toa neno kwa vijana wako, toa neno kwa kiongozi.
Asante sana. Tatizo mimi sio mwanasiasa kama mwenyekiti wa mtaa. Kuongea sana siwezi. Mwenyekiti wa mtaa nilifika hapa kukabidhi mbuzi. Baada ya kukabidhi mbuzi sikutoa ripoti kwa mwenyekiti wa mtaa. Aliniambia atanikamata. Sasa leo namwambia hivi, tumemchinja yule mbuzi. Tunakuomba tumle, unakubali unakataa? Kwa vile mwenyekiti amekubali, cha kusema mengi sina. Mgeni rasmi, naona risala imeongea sana. Kama katibu nikiongeza neno basi nitachafua. Ila nasema Kirikiri oye! Mbuzi safi! Je, amenona? Mwambieni mwenyekiti amenona.
Kirikiri oye! Katibu hajamaliza kazi. Kazi ya katibu ni kutoa neno kisha kumkaribisha mheshimiwa diwani na mheshimiwa diwani afanye yake. Mheshimiwa diwani, katibu yuko tayari kukaribisha.
Kidogo nimeacha wazi kwa ajili ya ule mbuzi. Unajua mbuzi alikuwa amenona. Tunamkaribisha mheshimiwa diwani amkaribishe mgeni rasmi. Karibu.
Kuna mwenyekiti wa kata atasema, mgeni rasmi atakaribishwa na mwenyekiti mwenye shughuli zake. Huyu ndio bosi wetu kwa siku ya leo. Kirikiri oye! Kata ya Manundu safi! Sikutarajia kama ingefanyika sherehe namna hii. Kwa kweli niwapongeze sana wana Kirikiri kwa kuonyesha umoja huu na wakina mama kama unavyoweza kuona. Kwa kweli hii ni faraja kubwa. Hongereni sana Kirikiri na wamama wote na wazazi wote. Maneno yanatakiwa mshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu ndivyo anavyoweza kupanga. Maneno katika maisha yake huko nyuma alikuwa anatumia mguu mmoja. Mguu mmoja, siku ambayo alipata matatizo mimi nilikuweko pale katika kiwanja cha chuo cha ualimu Korogwe tunaangalia mpira. Kulinyanyuka bati likatoka kwenye likali na kimbia lile bati, bahati mbaya likamkuta Maneno. Likaenda likamkata kwa nyuma miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo Maneno alipelekwa katika hospitali ya Magunga, ikaonekana ameumia zaidi, kwa hiyo ule mguu ukakatwa. Ulivyokatwa ule mguu, basi akawa amekubali maisha yanaendelea. Maneno akawa na mguu mmoja, lakini anafanya shughuli zote kutumia ule mguu mpaka watu wanashangaa, anacheza mpaka mpira na mguu. Mjue kwamba mpira, ndugu zangu, ni kitu kizuri sana, ni michezo hiyo. Maneno alikuwa na uwezo wa kucheza mpira akiwa anatumia mguu mmoja. Lakini pia imetokea bahati mbaya, hii ni mipango ya Mungu, Maneno akaanza kuumwa mguu ule mwingine takriban miezi 4 mpaka 5. Tukajitahidi kumpeleka hospitali pale wakaiona ile hali, akapewa rufaa ya kupelekwa Bombo. Tukampeleka Bombo. Maneno akaenda akakatwa mguu Bombo, akakatwa hapa chini, lakini ikaonekana huku pia kumeathirika, kwa hiyo akakatwa tena hapa juu. Kwa hiyo Maneno amemaliza miguu yote miwili, lakini sasa hivi ana afya njema. Tofauti na alivyokuwa pale mwanzo, mguu na muuma alikuwa halali. Miezi 3 ya kulala, siku mguu umekatwa amelala Maneno. Ndio ujue kwamba kama kiungo hiki kina matatizo, ujue sio chako. Na siku zote utajiri ni afya, sio kitu kingine. Ukiwa na afya njema, basi huo ni utajiri tosha. Basi baada ya Maneno kukatwa, tulienda Bombo karibu tripu 2 kufuatilia matibabu yake. Nikakutana na mwenyekiti, nikamweleza Maneno ameshakatwa mguu, mwenyekiti wa walemavu Bwana Shabani. Maneno ameshakatwa mguu wa pili, hana tena miguu yote miwili. Akasema mimi nitajitahidi wakati ya uwezo wangu nihakikishe anapata baiskeli. Nimpongeze sana mwenyekiti. Jamani, tumpigieni makofi. Mwenyekiti huyu amehangaika, anajua mwenyewe taratibu ziko vipi ya kuhusu walemavu. Ameenda kwa mkuu wa wilaya, hakikisha amepatiwa kile kiti, na kiti chenyewe ndio hiki hapa. Nikamwambia kiti hicho kiletwe kikabidhiwe siku hiyo ya sherehe ya Kirikiri. Piga makofi tafadhali. Kwa hiyo leo Maneno hapa Amekuja na bajaji, lakini leo ataondoka na usafiri wake. Na nimemtia moyo Maneno, nikamwambia hivi, yaani kuondoka kwa miguu miwili sio mwisho wa kufanya shughuli. Maneno alikuwa anajifungia ndani ya toki, lakini alipokatwa mguu ameenda mpaka stendi. Ni kwamba afya imeanza kuimarika, ndio maana akafika stendi mpya na atakuwa na uwezo wa kufanya kazi. Kwani jamani, tiketi tunakatwa na miguu au na mikono? Ataendelea kukata tiketi. Kwa hiyo Maneno, farijika, hakikisha kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wewe utaendelea kuwa njema, kwa sababu kile kilikuwa kikikuuma sasa hivi hakipo. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona nitumie fursa hii pia. Meneja, umepata bahati leo utakabidhi hiyo zawadi hiyo ambayo ameisimamia yule bwana Shabani, Mungu akubariki sana. Kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mlemavu, kwa hiyo anajua thamani ya ulemavu. Tofauti na mtu ambaye mimi nina miguu yote, inawezekana nisijali sana, lakini yeye ndo anajua thamani hasa. Akasema nitahakikisha kiti hicho kinapatikana. Mkuu wa wilaya anayo taarifa kwamba kiti leo kinatoka kumpatia Maneno. Hongera sana. Basi kwa ajili bwana Shabani ana safari pia kutoka, nitumie fursa hii tumkabidhi kiti Maneno. Kama ataendelea kuwekwa hapo kwenye burudani aendelee, lakini kama ataona anaondoka basi tutakuwa tumempa ruksa aweze kuondoka. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ile zoezi lifanyike sasa hivi.
Wananchi tunaomba tusimame. Mheshimiwa diwani anafanya zoezi ambalo ni la kitaifa kwenye jamii. Tumpongeze Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa walemavu Korogwe mjini. Nafasi kidogo hapa. Halo, samahani kwanza. Tunaomba msaada aje hapa mbele. Wananchi tutulie kidogo, tutoe nafasi. Sogea. Watoto sogea huko. Tutoe nafasi. Tutoe nafasi ili aendelee na utaratibu akimkaribisha mwenyekiti wa walemavu naye atoe neno.
Haya, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa walemavu aseme neno, alafu Maneno naye atasema neno la shukrani. Karibu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwenyekiti wa kundi la wetu wenye ulemavu, lakini kwa kweli sasa hivi nashindwa hata la kuongea kuhusu Mheshimiwa Maneno. Lakini pamoja na hayo, nimefarijika sana Maneno kukabidhiwa baskeli hii katika hadhara ambayo itamweka vizuri kiakili, kwa sababu ni sehemu yenye sherehe. Naona Maneno kidogo itilisi moyo utatulia kidogo. Nawashukuru sana wanakilikili, namshukuru Mheshimiwa diwani, nawashukuru wananchi wote, na haya mapambano sio ya kwanza, tutaendelea kufanya zoezi hili. Na muusii ndugu yangu Maneno, hapa hujafa, hapa hujafa kabisa, utafanya kazi kila kitu, na mimi nitakuwa bega bega na wewe kujua kabisa utaishije, lakini naomba kabisa.
Ongeze diwani na serikali yako kwa ujumla. Sina jambo, asanteni sana.
Asante Maneno, Mungu akubariki sana. Yaani utakwenda hivi, maisha ndio yameanza, hakuna shaka Mungu ni mwema.
Wananchi tutoe nafasi, utaratibu mwingine uendelee. Watoto mwache hapo hapo Mheshimiwa diwani. Tufanye zoezi moja. Tunaomba watoto mtupe nafasi.
Asante sana. Nafikiri support yao ilikuwa ni 75,000. Kwa hiyo nimeikabidhi kwa mlezi hapa. Lakini pia sambamba na hilo, kama ofisi ya mbunge Kimea League Cup. Kwa hiyo tumeandaa na hiyo ligi itajumuisha Kila ligi kutoka kwenye kata. Kwa hiyo pia nafikiri tutaandaa utaratibu maalum wa katani tuweze kupata timu ya kata kwa kata zote ambazo tunazo, kata 11. Na baada ya hapo sasa tutatangazia rasmi ligi yetu itaanza siku gani, baada ya kupata kata kila, baada ya kupata timu moja moja katika kila kata zetu zote 11. Kwa hiyo tutaorganize na waheshimiwa madiwani katika kata zetu zote, na baada ya hapo tutawatangazia jimbo mzima la Korogwe mjini. Kwa hiyo nafikiri mnaweza mkakaa waheshimiwa. Hizo.
85,850.
Shilingi 85,850. Piga kelele! Hongereni sana wana Kilikili na maeneo yote ambayo mmefika hapa. Mungu awabariki. Mwenyekiti, naomba mgeni rasmi umkabidhi maneno aje apokee mzigo rasmi huo. Anakuja hapo hapo.
Tusimame, mheshimiwa mgeni rasmi anakabidhi kile ambacho wana Manundu wamemzawadia ndugu yetu.
Kilikili oye! Wanangu safi hapo. Wamama safi. Mheshimiwa mgeni rasmi safi. Naitwa Charles Francis Mganga. Mimi ndo mwenye dhamana ya kuongoza Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Manundu. Tunakukaribisha sana Kilikili mheshimiwa. Nadhani unaona mazingira, sisi tunaishi kwa upendo na amani. Haya watu walioko watu wanakuonyesha kwamba tunaishi kwa upendo na amani. Maana sisi ni familia moja. Japo timu yetu ina changamoto, sisi ni maskini sana. Hatusemi kwamba ni maskini sana kwamba hatupati chakula au hatupati malazi au hatupati pesa, lakini kiukweli sisi ni maskini. Maana unaiona ile timu tunaiendesha kwa shida sana. Yaani nikikuelezea mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wadau wa Kilikili FC, timu hii ikienda kucheza mpira tunachangishana wenyewe mtaani huko 200, 300, 400 ili timu yetu ifanye vizuri. Tunamshukuru Mungu tumepata ng'ombe, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Diwani kuunganisha ligi hii. Kiukweli vijana wa Kilikili wana mwamko sana na pia ni wabunifu. Kuna neno ambalo yani hatupendi kulitumia sana, ni baya. Kimfano sisi watoto wa Kilikili au sisi wana Manundu, tukienda tukishikwa na jambo letu, tukishikwa na shida, tukienda polisi, tunataka kuripoti labda jambo fulani, nataka hii dhana leo ipotee. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi naomba hii dhana leo ipotee. Tukienda pale polisi, umetokea wapi? Natokea Kilikili. Kiukweli polisi hawatutendei haki, wanatudharau. Ah, Kilikili kamalizani huko huko. Hilo swala linatuuma. Ndugu zangu, naongea uongo kweli? Hata mheshimiwa mgeni rasmi, kiukweli Mwenyezi Mungu ana makusudi sana na siku ya leo. Kwanza, timu hii ilianzishwa na mzee mmoja. Kama hamtajali ndugu zangu, naombeni msimame tumkumbuke huyu mzee. Alianzisha hii timu na alikuwa anailea mzee Makisa. Popote alipo, huko aliko, Mwenyezi Mungu amrehemu. Naombeni msimame ndugu zangu, tumkumbuke huyu mzee. Hata kwa dakika moja tuombe dua. Kwa sababu mzee alilea hii timu kuanzia miaka hiyo. Kulikuwa kuna timu mbili tunashindana, Mayuya na Kilikili, lakini baadaye mzee akasema, mnaonaje wanangu timu ikiwa moja? Kwa hiyo naombeni tumkumbuke japo kwa dakika moja tu. Tufunge macho tu dakika moja. Amen. Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, ningependa kuona vijana wetu wanapata sehemu ya kuchezea mipira, maana open space zote unazoziona mjini hapa tayari zimeshikwa na mabosi. Watu wenye pesa wameshika. Hatuna pa kufanyia mazoezi, hatuna pa kuchezea mpira. Kiwanja unachokiona hiki ndio hiki kimoja. Tulikuwa tuna viwanja hapo juu, kuna mabosi wameshika. Tulikuwa na kiwanja hapo open space, kuna mabosi wameshika. Tuna open space hapo nyingine tunaambiwa sio kuna mwekezaji. Sasa vijana wadogo wanapata tabu. Unaona kiwanja kile pale, watoto wadogo wanafanya mazoezi. Kile ni kiwanja cha mtu, sio open space. Lakini kama Mungu akitujalia, tukipata open space nzuri, tukatengeneza kiwanja kizuri, vijana wetu wakacheza mpira pale, maana michezo ni ajira na michezo inaleta fursa mbalimbali. Hakuna malazi, uumwi, michezo huwezi kwenda kuvuta unga, michezo huendi kuvuta bangi, michezo huwezi kunywa pombe, michezo huwezi kuwa malaya. Kwa hiyo ndugu yangu mheshimiwa, tunakuomba Mungu akipenda akikujalia, najua wewe ni mtu mkubwa sana na una kipito, unatembea sehemu mbalimbali. Tunaomba fursa hii Ukishirikiana na viongozi wa serikali ya mtaa, Mheshimiwa Musa Mgosi, wenzetu kina Wambeza na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani, kiukweli tunaomba ikiwezekana tupate kiwanja kimoja kwa ajili ya vijana wetu kufanya mazoezi na kucheza mpira. Tunaomba msituchoke, itapotokea ligi nyingine tukija kuomba msaada ndugu zetu mtusaidie, 200, 300, tunaombeni ndugu zetu. Basi sina mengi na nawashukuru sana, asanteni. Mwenyezi Mungu wa mbinguni awabariki sana, asanteni.
Neno kidogo na wananchi na vijana wako. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mwenyekiti na ndio mwenyekiti wa kikao cha
Ya mtaa kata ya Manundu, Mheshimiwa mlezi wa timu, Mheshimiwa diwani wa kata ya Manundu, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama kata ya Manundu, katibu wa timu Rama Matikiti, katibu wa mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti wa Mbeza, mzee wangu Peroza, ndugu yangu Maneno, meza kuu na wananchi wote wa Kirikiri na kata ya Manundu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kiukweli napenda nichukue nafasi hii kwanza kushukuru kwa kupewa nafasi hii ya kuwa mgeni rasmi kwenye tukio kubwa la leo la kuipongeza timu yetu ambayo imekuwa mshindi katika ligi ya diwani. Nashukuru sana kwa hii nafasi, asanteni sana. Lakini pia naomba nitoe pongezi kwa ushirikiano nilioukuta na ninaoendelea kuuona kwa wakazi wa Kirikiri na kata ya Manundu kwa ujumla, kwa sababu kiukweli mimi nimeshiriki kwenye shughuli nyingi, lakini kwa hapa Kirikiri ninayoyaona, Kirikiri iko moto. Hongereni sana. Kirikiri inatisha. Kina mama safi, asante sana. Nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa diwani wa kata ya Manundu kwa kuandaa ligi ambayo leo hii imepata mshindi na tunamkabidhi zawadi. Mheshimiwa, hongera sana kwa ligi hii. Kiukweli kama alivyotangulia kusema na waliotangulia kusema walivyosema kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni umoja, ni upendo. Kwa kweli hili jambo linatakiwa kuigwa pia na kata zingine ambazo hazijafanya kitu kizuri kama hiki. Kwa hiyo mheshimiwa, narudisha tena hongera zako nyingi sana. Nimesikiliza risala na kama alivyotangulia kusema mheshimiwa diwani, benki ya NMB ipo katika kata ya Manundu kati. Kwa hiyo mgeni rasmi, niko nyumbani leo, tuko pamoja. Nimezisikia changamoto nyingi katika risala zinazoikabili timu yetu. Kwanza inawapongeza sana timu ya Kirikiri kwa ushindi huo mkubwa. Kwa furaha ya ushindi huo, ahadi yetu kwenu ni seti moja ya jezi. Lakini pia mmesema mnapata changamoto ya vifaa vya michezo ikiwemo mipira. Kwa hiyo tutatoa pia mipira miwili. Tupo pamoja. Nisiahidi mambo mengi, lakini niombe na nimuombe mheshimiwa diwani mwenye ligi yake na walezi wa timu. Bahati nzuri mlezi hapa Mr. Mkuvasa ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo niombe kuanzia kesho wafike ofisini kwa ajili ya kukabidhiwa hizi ahadi ambazo benki imetoa. Jana tulifanya kikao na madiwani Akiwepo diwani wetu Mheshimiwa Rajabu Mzige, na sisi kama benki ya NMB tuliahidi kushirikiana naye katika harakati zake mbalimbali zenye lengo la kuiletea maendeleo kata ya Manundu. Kwa hiyo ni seme neno kwake Mheshimiwa diwani kwamba huu ni mwanzo, tutaendelea kushirikiana kwa kipindi chako chote ambacho utaendelea kuwa diwani. Neno la mwisho ni kwa ndugu yetu Maneno. Kwanza pia nishukuru pia wana Kirikiri, wana Manundu Kati kwa ushirikiano ambao mmeufanya kwa kushirikiana na viongozi wa watu wenye mahitaji maalum mpaka kufanikisha kupatikana kwa baiskeli kwa ndugu yetu Maneno. Lakini pia niwashukuru wote ambao kwa namna moja au nyingine mmeshiriki katika kumchangia chochote ndugu yetu Maneno. Benki ya NMB hatutamwacha Maneno hivi hivi. Tutamfungulia akaunti ya akiba ili wale ambao leo hii kwa namna moja au nyingine hawakujiandaa, basi diwani wetu atataja namba ya akaunti ambayo itafunguliwa kesho. Basi yoyote ambaye atakuwa na chochote kwa wakati wote, ili zoezi lisiishie leo tu, atakuwa anatupia chochote kwenye akaunti ya Maneno. Lakini sisi kama benki ya NMB hiyo akaunti tutamfungulia bure na kumwekea shilingi 50,000. Asanteni sana. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani, basi tunaamini kesho tutaonana kwa ajili ya zoezi zima pamoja na mambo mengine ya zawadi kwa ajili ya timu yetu, lakini tutasimamia kuhakikisha swala la akaunti ya Maneno inafunguliwa kesho na kuwekewa hiyo 50,000. Mwisho kabisa, ndugu zangu wana Kirikiri, niwakaribishe kwenye benki yenu ya NMB ambayo ipo kwenye kata yenu. Najua kuna wajasiriamali hapa watahitaji fursa mbalimbali. Benki yetu ya NMB kama rais wetu alivyosema, ndio benki ya kwanza kutoa mikopo kwa wajasiriamali wenye vitambulisho, tunaita vitambulisho vya umachinga. Kwa hiyo yoyote mwenye kitambulisho cha umachinga ambaye ana biashara yake tunamkaribisha kwa ajili ya fursa ya kupata mkopo. Mabenki mengine yanahitaji leseni za biashara kwa biashara yoyote iwe ndogo au kubwa. NMB ni benki pekee inayopokea vitambulisho vya wamachinga kwa ajili ya kutoa mikopo. Shughuli njema, naambiwa leo kuna mbuzi na ng'ombe, niko tayari kumla. Asante sana.
Are you ready? Piga kelele kwa mgeni wetu. Piga kelele kwa Kirikiri yetu. Shangilia sana. Vijana wa Kirikiri, vijana wa Kirikiri, muda wenu wa kuja kumpa mkono mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mgeni rasmi kwa shukrani kwa yale ambayo ameahidi kwenu. Timu ya Kirikiri, ruksa na kapteni wenu mje mumpe mkono mheshimiwa. Pita kulia, pita kulia, zunguka. Kiongozi wa timu. Nani ataweza? Twende! Shangilia! Wapi Mama Neema? Kapteni abaki nyuma, kapteni abaki nyuma, kapteni wa timu, kapteni wa timu anabaki nyuma, kapteni wa timu ni wa mwisho. Chukua kofia kwa chuma, chukua kofia kwa chuma. Kapteni, njoo, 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 kapteni. Watoto sogea, watoto sogea, watoto sogea. Inua kapteni kofia.
Mwenye chochote aweke. Haya, kapteni huyo anapita. Yeyote anayeguswa aweke chochote. Kapteni wa timu ya Kilikili, yeyote anayeguswa aweke chochote. Nani kama Kilikili? Nani kama Manundu? Kapteni anapita na kofia, mwenye chochote aweke. Timu kwa ajili ya Wanakorogwe. Kina mama kule, kina mama kule, kina mama changieni vijana wenu wapate hata hela sabuni, jezi, uhifadhi wa vitu na chochote kile ulicho nacho. Ukiona unaguswa wawekee. Wakati kapteni anaendelea na zoezi hilo hilo la kuchangisha chochote ambacho kipo, wakati huu tunaomba utulivu sasa kwa hafla yetu inafikia, inaenda mwisho, inaenda ukingoni. Yamebaki mambo mawili kwenye eneo letu.
Ambavyo sio tawala. Kuna jambo nilisahau kusema, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye kata yetu hata mwenyekiti wetu bado hatujamwambia hili jambo, lakini kuna jambo ambalo tumelianzisha mimi na ndugu yangu anaitwa Ramadhani Mayange. Simama Mayange. Huyu bwana mdogo yeye amebahatika kwenda shule kidogo, amenizidi. Ameenda mpaka chuo kikuu. Madaftari 12 aliona sio mzigo. Asante sana mheshimiwa. Lakini nataka niwaambie ukweli kwamba kwa mfano kama ndugu yetu Maneno alipokuwa amepata matatizo, Kilikili tumeandaa kitu fulani, tumeandaa kikundi cha kusaidiana kwamba atakayetaka kuingia kwenye hicho kikundi kina wanachama 50 mpaka sasa hivi. Atakayetaka kuingia hicho kikundi mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi atatoa shilingi 2000. Tutafungua akaunti ya benki pale NMB. Tutakuwa na mweka hazina, tutakuwa na katibu na mwenyekiti. Lakini kwa sasa hivi mimi ndio nakuwa mwenyekiti wa akiba na mwenzangu ndio katibu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe wanakilikili wenzangu na ambao sio wanakilikili wenzangu, tujiungeni kwenye kikundi hiki, maana malazi hayana hodi, kifo hakina hodi, msiba hauna hodi, lakini kuoa kuna hodi, kuolewa kuna hodi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwaombe, ukiumwa, mtu akifariki, tunakusaidia kwenye mfuko wetu. Hili ni jambo jema na hakuna utapeli wala makona makona, tunanyooka. Pesa yetu itakuwa haitoki kwenye ATM card, itakuwa inatoka ndani kwa watu watatu. Nadhani meneja unaelewa hili jambo. Kwa ndugu zangu, naomba niwakaribishe, tuoneni mimi au Mayange ili tuandike kwenye kikundi chetu. Asanteni sana ndugu zangu.
Pesa ya kufungulia akaunti kikundi nitaitoa mimi katika ile ahadi ya vikundi vyangu. Karibuni sana.
Piga kelele kwa diwani wake. Piga kelele kwa diwani wa Manundu. Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tunajua una jambo. Tulia kidogo. Tunajua una jambo.
Awali ya yote ni shukuru meza kuu, lakini pia na wakazi wa Kilikili kwa kuweza kutukutanisha kwa siku ya leo. Mengi yamezungumzwa, nisingependa nirudie, lakini sisi ni sehemu ya jamii ya watu wa Korogwe, ni sehemu ya jamii ya Watanzania. Kwa kile ambacho kinafanyika kwenye jamii, basi lazima nasi tuweze kushirikiana, lakini kazi yetu kubwa ni kuweza kuunganisha watu. Mengi yamezungumzwa, ikiwa ni pamoja na ndugu yetu pale, lakini kuna ahadi ambayo ameitoa meneja NMB na maagizo kwa diwani. Mimi nadhani ujumbe huu umewafikia watu wengi wa hapa Kilikili, lakini Korogwe ni kubwa na kuna wadau wengi inawezekana wakatamani kuweza kuchangia na huenda wakaguswa na hili. Kwa hiyo basi nichukue nafasi hii tu kumwambia Mheshimiwa Diwani, baada ya zoezi kukamilika, ninakukaribisha kwa ajili ya kuweza angalau kuwashirikisha na watu wengine. Inawezekana jamii ya Korogwe nzima na hata nje ya Korogwe wakaguswa na ile ambalo limefanyika kwa ndugu yetu, labda linaweza tukaongeza chachu zaidi, lakini pia inaweza ikawa ni sehemu ya kuwapa faraja na wengine ambao kwa namna moja ama nyingine inawezekana kawa wamekata tamaa. Kwa hiyo sisi mchango wetu kwa sehemu fulani naomba ni utoe kwako kwa ajili ya kuweza kukuunganisha na wadau wengine. Muda wote utakapokuwa tayari tuwasiliane, tutajua ni lini tuandae mazingira mazuri ili hata wale ambao tunawafikishia matangazo yetu basi wajiandae ikiwezekana. Tunaweza tukawataarifu kesho kwamba tuna mpango wa jambo hili na hili, lakini ukishakuwa tayari maanake wengi wanaweza wakajiandaa kwa ajili ya hilo. Lakini kikubwa pia ni malizie tu kwa kusema kwamba michezo kwa sehemu kubwa inawaunganisha watu. Watu walikuwa wanakutana viwanjani, lakini mfano mzuri ni ile ambayo limefanyika kwa ndugu yetu. Michezo imeweza kugusa kila Mmoja. Na mimi naamini hata huko ambako tunakwenda kufanya kazi kupitia huu mchezo ambao umewafanya Kilikili mabingwa, utawagusa wengi na kufungua mwanya kwa wengine zaidi. Shukrani sana.
Ambalo wameweza kuliandaa. Kwa kweli tumejifunza hata sisi wakati mwingine tutakapofanikiwa katika mengi ambayo tutafanikiwa, hususan katika michezo ambayo mheshimiwa wetu diwani kipenzi chetu kata ya Manundu anaandaa, basi tutakwenda kuandaa sherehe kubwa kama Kilikili walivyofanya. Asanteni sana. Muondoe golikipa wenu huyo, ndio aliyetumaliza huyo. Asante sana.
Halo, halo. Asante sana mwenyekiti wa mtaa Mbeza. Sasa nichukue nafasi hii niweze kutoa shukrani zangu za dhati, lakini kuna kijana wangu mmoja anaitwa Diki. Diki, utasimama kidogo uzungumze neno kwa niaba ya vijana wenzio. Karibu Diki.
Meneja, diwani wetu na wageni waalikwa. Kusema kweli, yani nimevutiwa. Nilikuwa nadhamini timu nyingine, sasa ninarudi Kilikili. Sasa Kilikili ninawaahidi nitaacha, nitamkabidhi mwenyekiti wenu 50,000. Hiyo asanteni.
Michezo oye! Vijana safi! Asante sana. Sasa nichukue nafasi hii ndugu zangu niwashukuru wana Manundu Kati, hususan Kilikili. Nishukuru timu yangu ya vijana.
Sijui nianzeje kusema maana na furaha nyingi sana. Kilikili, mimi ndio mama Kilikili. Nawashukuru wageni waalikwa wote mliowapa zawadi vijana wangu, na wapeni asante sana, na wengine pia tulioalika hapa bado hawajatoa neno la shukrani la kuwapa watoto zao. Mimi ndio mama Neema, naishi mtaa Kilikili. Huyu ndio mume wangu, mimi ndio mama wa timu. Nasema asante sana wanawake wenzangu, safi safi sana wanawake, tunashukuru sana.
Asante sana. Huyo ndio mama Neema mlezi. Tumrudishe muziki, lete muziki.
Piga kelele kwa mama yao. Piga kelele kwa dada yetu. Asante sana, asante sana, umoja huo.
Basi tumemwona mzee mwenzetu Ferosa, lakini wale wengine ambao hawajajitokeza basi nao wangejitokeza kidogo, waseme neno kidogo. Kuna Arufani, kuna Hatibu, kuna wale wengine wengine ambao hawajajitokeza. Kwa hiyo yule kazungumza kwa niaba ya wenzie. Karibu, tunaomba tushirikiane wenzetu wa biashara, tukimiita basi mtukubali, kwa sababu mko kwenye mtaa wetu, lazima tushikamane kwa umoja. Umoja ni nguvu. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, kwa sababu hali ya muda imetutupa mkono na mheshimiwa diwani asubiriwa TTC, mimi niseme tu kwamba niombe mambo matatu. Ndugu yangu diwani, wewe uko kata ya Manundu, viwanja vyetu vya michezo vimevamiwa, havina nafasi.
Vinajengwa na viwanja vile viliwekwa kwa ajili ya michezo ya vijana. Sasa leo vijana wacheze wapi? Lakini pamoja nayo ni kuombe kwamba diwani, kwa sababu ni msikivu, mtoto wa Manundu, kata ya Manundu, nitakuomba tuzunguke kwenye viwanja vyote vya open space vilioko ndani ya kata yetu au ndani ya mtaa wetu huu wa Manundu kati, tuangalie vijana tutawapatia uwanja gani ambao utawasaidia waweze kuchukua mazoezi. Pia tutamuomba mwalimu mkuu wa shule ya mazoezi, kwa sababu shule ya mazoezi iko ndani ya kata yetu ya Manundu. Tunaweza kumuomba vijana wetu mkaweza kuchukua mazoezi pale. La mwisho kabisa, vijana wetu mjipange, mtembee katika open space hizi, muangalie ni biashara gani mnaweza kuifanya ili akaunti yenu iweze kufanya kazi vizuri. Mtafute biashara ya kufanya, kwa sababu ukiomba mchango na wewe mwenyewe una mahali uliposhika. Hayo ndio maendeleo ya vijana. Kwa hiyo mimi nimuombe diwani, tukishirikiana na nyinyi, mkipata kasehemu kazuri, mnaniambia mwenyekiti, hebu njoo tuangalie hapa, tukiweka biashara yetu ya umoja unasemaje? Nami nitamuona diwani, tutashirikiana, tutaiangalia ili muweze kusonga mbele. Baada ya kuyasema haya mawili machache, niwashukuru. Kabla sijafunga, mheshimiwa diwani asimame kidogo, ana neno. Karibu mheshimiwa.
Likisemwa neno napenda huwa sipendagi mimi likizungumzwa jambo lichukue muda mrefu. Huu ni wakati wa mwendo kasi. Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa amesema maeneo ya kuchezea. Labda niwaambie, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mazingira na mipango miji wa halmashauri ya mji. Kwa hiyo aliwezi kupitishwa kitu mpaka na mimi nilione. Aliwezi kupitishwa kitu mpaka na mimi nilione. Mpango wa halmashauri ya mji sasa hivi maeneo ya wazi yote yanakwenda kutafutiwa wawekezaji, yasikae ovyo ovyo. Na eneo hilo hapo tayari imeshatafutiwa mwekezaji ili litengenezwe, pafanyike shughuli pale, mapato yaingie halmashauri. Niwaombe sasa, Mbeza tayari wana eneo la kuchezea, Manundukati tafuteni open space ambayo mnaiona iko tayari, wakati kabla mkiacha hiyo hapo, maana hiyo tayari ishapata mwekezaji. Tembeeni open space yote ili nikaizuie. Halmashauri inakwenda kupitia open space zote, nikaizuie niseme hii isifanyike uwekezaji wowote hapa, watacheza vijana. Kwa hiyo nawaachia uongozi wa mtaa na mtaa wa Mlima Fundi nao wafanye hivyo hivyo. Mbeza tayari wana eneo tayari lile pale Kingdom. Kwa hiyo mwenyekiti, nakuachia hiyo kazi na ifanyike haraka, kwa sababu ndani ya wiki 3 zijazo kazi hiyo inafanyika ya kupitia open space zote, halmashauri iweze kubinafsisha zile open space ipate mapato kuliko ikae na majani majani hapa, lakini ipate hayo mapato. Kwa hiyo angalieni eneo ambalo mtaona nyinyi linafaa, ili mimi nikalipointi kwa mipango miji niwaambie eneo hili msiliguse, vijana wanakwenda kucheza michezo. Sawa jamani? Mwenyekiti, nalirudisha kwako hilo.
Asante, naona jibu limepatikana hapa. Kwa hiyo tushukuru, nami nitamchukua kiongozi mmoja wa timu, kapteni na mzee Godi, tutazunguka tuangalie sehemu gani inaweza kukaa kiwanja vizuri, ili tulifanyie utaratibu, tumuone mheshimiwa diwani atupigie tulipate, kwa sababu mmekuja kwa furaha, alafu leo naona mmegonga kweli, sio ile kilikili tena. Yaani leo sio ile kilikili inayoambiwa chokola chokola. Leo ni kilikili swafi ya kule Oysterbay kule. Kwa hiyo mmenipa heshima kubwa sana, na mimi namishukuruni. Naomba umoja wenu uwe hivi hivi, msitupane, msitetane, msibaguane, shikamaneni, ndio maendeleo. Mwenzio kakukosea, mfate mzee Godi pale. Mzee Godi anasaidia vijana wengi, watoto hapa. Wakifanya vurugu, mzee Godi anawatuliza. Ukiona mna lenu jambo, mzee yupo, fateni, atamishauri vizuri, takaa vizuri. Tunataka maendeleo, hatutaki chokola. Na wale jamaa zangu nao wanaoshinda kwenye tembo wapunguze kidogo, wapige lakini wapunguze kidogo. Tufanye kazi, tufanye kazi. Baada ya kuyasema haya, nishukuru meza kuu Nimshukuru meneja wa benki, Mungu atakulipa, hakuna kukulipa, kwa sababu ukifanya kazi tayari ni kiongozi. Yale utakayofanya kwenye jamii, basi Mungu naye anakuandikia tiki yako. Kwa hiyo ndugu yangu, hujapoteza, umepata. Na wale wote waliofika hapa nao vile vile wamepata, kwa sababu tumepata kitu na tunaunganisha umoja, na umoja Mungu pia anaupenda. Mkiwa pamoja mnashirikiana, basi Mungu analeta neema zake. Nashukuru sana meza kuu na wote walioko pembeni ya nyumba hizi, wote waliofika katika uwanja huu, Mwenyezi Mungu akulipeni. Wale wasioolewa Mwenyezi Mungu awape waume waolewe. Wale vijana wasiokuwa wanawake, basi Mwenyezi Mungu
Na wenzetu meza kuu pamoja na timu ya mpira wanatakiwa waelekee upande ambao wanaelekea meza kuu. Wengine wote tunaomba kwa utaratibu na ustaarabu tutumie buffet iliyokuwa mbele yetu. Tunaomba meza kuu muongozane na wazee hapo. Mkuvasa utasimamia swala huko mbele. Asanteni sana.
Subscribe my YouTube channel.